Mtazamaji wa Global TV Online, leo tumekuja Gongo la Mboto Mbondole, tumekuja kumtembelea Aisha ambaye alianza kupata tatizo la akili ambalo limempelekea kupooza kwa muda wa takribani miaka 9. Sasa leo tumekuja Gongo la Mboto kuja kuongea na mama yake mzazi na Aisha kutuelezea nini chanzo cha Aisha mpaka kufikia hapa alipo sasa hivi.
Mimi naitwa Safia Hemedi. Asha ni mwanangu wa saba na anaumwa. Katika kuumwa kwake matatizo yalimwanza alikuwa akiwa shuleni, alikuwa anasoma sekondari Mugabe, shule ya Mugabe. Alipofikia kidato cha pili ndio yakamwanza hayo matatizo. Matatizo hayo yalikuwa kama vile, kwanza yalimjia kama mashetani mpaka ikashindikiza ikawa matatizo ya akili. Baada ya hapo nikampeleka Muhimbili akalazwa, akaanza zile dawa. Alipoanza zile dawa akawa kidogo ana nafuu, lakini nafuu yenyewe ilikuwa ni ya hivyo hivyo tu. Mpaka tulikuwa tunakaa Mburahati tukahamia huku Mbondole. Usafiri na kutokana na hali yangu ukawa wa shida. Asha akawa ameishia hapo, ikawa tena hata kwenda hospitali sihudhurii kutokana na usafiri ulikuwa mzito na hali yangu ni ngumu, mpaka imefikia hatua hii, ndo kafikia hii hatua ya kupooza. Na huko mbele kuna mtu aliwahi kumpiga Aisha, alikuwa ni mtoto wa miaka 5, mtu mzima kabisa mwenye balehe, alimpiga mateke akamrusha kama mara 2. Sijui na hisia, sijui chanzo ni hicho au ni vipi, lakini madhumuni ya mimi kujieleza hivi ni kutaka Watanzania wenzangu, Waislamu wenzangu, wakiwa Wakristo, mwenye imani, Watanzania wenzangu wote wanisaidie kutokana na hali nimefikia hatua ya kushindwa. Nimejitahidi sana katika kumuuguza mwanangu, lakini nimefikia hivi tena sina hata uwezo na yeye kama ndio hivyo mnamuona hali yake inaelemea, inakuwa ni ngumu hata kuongea tena haongei, kula kunakuwa kwa shida. Matatizo yamenikabili na mimi ni mjane, sina mume, sina yoyote wa kunisaidia. Kwa hiyo mimi madhumuni yangu nataka nipate msaada wa kunisaidia ili aweze kwenda hospitali akatibiwe. Maanake katika kuzunguka katika matibabu hajawahi kupata hata vipimo vikubwa na sijui ni nini. Naweza kusema ni matatizo ya akili, kumbe ni tatizo lingine kutokana na hatujui vipimo vyake, hatujui chanzo ni nini au ana matatizo gani. Aisha tangu kuugua na miaka 9, lakini tangu kupooza ni miaka 5.
Toka kuugua miaka 9, yani kuugua akili, kupooza miaka 5, na mpaka kufikia hatua ya kukata kauli kabisa.
Kuugua akili miaka 5. Ukata kauli kabisa ni juzi juzi tu hapa, naona baada ya wiki moja ndo haongei. Nahitaji msaada wa kumhudumia katika kwenda kwenye matibabu hospitali. Halafu isitoshi, baada ya hapo kuna mapempasi, kuna dawa za kumoshea. Pia wakati mwingine nakosa hata sukari ya kumkorogea uji, maana mgonjwa kama huyu sana anatumia uji, au wakati mwingine naweza kupata hata viazi nikampondea pondea. Vyote hivyo kwangu vimekuwa ni vizito kulingana na hali yangu iliyokuwa ni nzito na ugonjwa wenyewe ni mzito. Kwa hiyo nilikuwa naomba nipate msaada huo kwa Watanzania wenzangu na ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu wote tu mwenye imani. Likimkwaza hili, naomba wanisaidie. Mimi sina kazi yoyote, ni mkulima tu, nalimalima vibustani hapa basi. Sina kazi yoyote mwanangu, na hivi imetokea hii hali hii ndo basi nipo tu wa kukaa hapa nyumbani. Hata kula kwangu ni mtihani, yani maisha ni tafarani, shida. Na Mheshimiwa Rais, naomba msaada mwanangu arudi kwenye hali yake nipate matibabu, maanake mimi nimezidiwa na mimi ni mjane, sina lolote, si chochote. Hali ya mwanangu imekuwa ni nzito kama hivi, haongei, kula kwa shida, ana matatizo kibao, wakati mwingine ana kooni, hata dawa za kununua vidonge vya madonda sina. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa baba yangu mzee, unisaidie kama unanisikia, unisaidie, unisikilize kilio changu. Wote pia na kwa mkuu wa mkoa mnisaidie, mnisikilize kilio changu. Mimi ni mjane, napata shida, napata shida sana na machungu makubwa ndani ya nafsi kutokana na mwanangu anavyohangaika, mimi mwenyewe ninavyohangaika roho, sina pa kushika. Naomba nisaidiwe. Lakini pia naomba Waziri wa Afya Mama Ummy Mwalimu, Mwanamke mwenzangu, uchungu wa watoto unaujua, unisaidie mama yangu ili nipate kujua afya ya mwanangu irudi kama zamani. Nataabika, nateseka mama. Naomba, naomba mama unisaidie, waziri wa afya, mama yangu.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu.